Tuna TUCASA AMUCTA. Unajua hii kwaya inaimba kwa namna ya pekee sana. Karibuni sana. Ninapoendelea kuongea naomba muwe mnapanda mbele. Na tukifika hapa tukae vizuri, tukae vizuri kabisa. Unajua tuko live lakini pia tutawale jukwaa namna hii, tukae vizuri kabisa. Kwaya zote, vikundi na watu binafsi tuendelee kujipanga. Tujipange vizuri sana. Mara baada ya kwaya yetu rasmi TUCASA Bugando, mtakuja kumtukuza Bwana. Mara baada ya TUCASA Bugando, The Heaven Travelers kutoka Sauti mtakuja kumtukuza Bwana. Kwa hiyo mjipange. Ndugu mpenzi mtazamaji unayetutazama kupitia channel ya Star Religion, katika kingamuzi safi kabisa cha Continental, jukwaani ni kwaya ya Kitete na wanapanda kumtukuza Mungu. Wanakuja na kibao chao moto moto kabisa na sote tutaenda kubarikiwa. Kumbuka uko na mimi facilitator wako wa kipindi cha leo Amoni Mdonya, lakini pia nitashirikiana na dada Nsia ambaye utamwona hapo baadaye. Karibu na barikiwa.
Manunguniko, manunguniko, watu wakamnungunikia Mungu. Na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma wengi. Manunguniko, manunguniko, watu wakamnungunikia Mungu. Na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma wengi. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu, mtu aliyeumwa alipotazama akaishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu, mtu aliyeumwa alipotazama akaishi.
Usinung'unike, usilalamike njiani, safari hii ya kwenda mbinguni wapendwa,
Safari iko pale pale, ina milima na mabonde,
acha kulalamika na kulaumu wengine.
kwa kuona wakosea,
Unapojikwaa amka na usonge mbele.
Bwana awe kiongozi.
Usinung'unike, usilalamike njiani,
Safari iko pale pale,
safari hii ya kwenda mbinguni wapendwa,
ina milima na mabonde,
acha kulalamika na kulaumu wengine.
kwa kuona wakosea,
Unapojikwaa amka na usonge mbele.
Bwana awe kiongozi. Imani yahitajika kuinua macho juu, Tazama Yesu Kristo aliye chanzo cha maarifa. Imani yahitajika kuinua macho juu kumtazama Yesu Kristo aliye chanzo cha maarifa. Imani yahitajika kuinua macho juu kumtazama Yesu Kristo aliye chanzo cha maarifa. Imani yahitajika kuinua macho juu kumtazama Yesu Kristo aliye chanzo cha maarifa. Imani yahitajika kuinua macho juu kumtazama Yesu Kristo aliye chanzo cha maarifa.
Na tunazidi kubarikiwa. On stage sasa wanaoingia ni kwaya ya TUCASA Bugando. Watu wa kozi ya afya hawa ni madaktari na wataalamu wengine wa masuala ya afya. Kuna manesi lakini pia kuna watu wa maabara.
Hebu tuzitafakari ibada tuzifanyazo. Je, zamtukuza Mungu? Je, zamchukiza Mwokozi? Malaika juu mbinguni wanamtukuza Mungu, waimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wamefunika nyuso zao kwa kunyenyekea kabisa, hutumia mbawa zao kurudisha sifa utukufu. Wazee 24 wakizitupa taji zao, wakisema astahili utukufu, heshima, uweza. Wamefunika nyuso zao kwa kunyenyekea kabisa, hutumia mbawa zao kurudisha sifa utukufu. Wazee 24 wakizitupa taji zao, wakisema astahili utukufu, heshima, uweza. Je, wewe mwanadamu ukitukana malaika, hata usimpatie Bwana nafasi kwa ukamilifu? Unajua siri ndiyo tunu iliyojificha katika kuleta ibada yenye kicho mbele za Bwana. Hivyo na sisi yatupasa tunyenyekee mbele zake, ibada zetu ziwe tukufu mbele za macho yake Mungu. Hivyo na sisi yatupasa tunyenyekee mbele zake, ibada zetu ziwe tukufu mbele za macho.
Za macho yake Mungu, ibada zetu ziwe tukufu mbele za macho yake Mungu. Wewe ni Mungu mwenye upendo usiyopimika, Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape. Wewe ni Mungu mwenye upendo usiyopimika, Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape.
Mwana wa akajitoa kutufia sisi tulio dhambini tupate wokovu na turithi ufalme wa Mungu. Aliishi kama vile mwanadamu kawaida, yale ya Mungu, lakini kwa sababu wanadamu tuna mioyo migumu, aliteswa Yesu kutufia sisi.
Wewe ni Mungu mwenye upendo usiyopimika, Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape. Wewe ni Mungu mwenye upendo usiyopimika, Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape.
Kubali aibu iliyonistahili mimi, taji ya miiba kichwani mwake, mkuki ubavuni, yote alivumilia ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Lakini inasikitisha kuona wapendwa wetu leo bado tunazing'ang'ania dhambi zetu. Muda ukifika, mlango wa rehema utafungwa, nasi tutapoteza nafasi ya wokovu.
Wewe ni Mungu mwenye upendo usiyopimika, Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape. Wewe ni Mungu mwenye upendo usiyopimika, Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape.
Uhimidiwe kwa upendo wako wa agape. Wewe ni Mungu mwenye upendo usiopimika, Bwana, aha, utukuzwe, uhimidiwe kwa upendo wako wa agape.
Kiongozi. Yesu, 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 Kiongozi. Mungu wetu mfalme wa wote, sifa zote zikurudie. Mungu mwenye nguvu, mweza wa mambo yote. Mulungu wa mfumu ya onse, matamando onse ni ya Mulungu wa mfumu, mwana kwa nzisu zose. Ndiimba nyimbozo tamanda Mulungu chifukwa cha chikondi chake paine oyenera kutama nindwa mwana wa Mulungu kwa muyaya. Ndiimba nyimbozo tamanda Mulungu chifukwa cha chikondi chake paine oyenera kutama nindwa mwana wa Mulungu kwa muyaya. Wa Mulungu kwa muyaya. Wa Mulungu kwa muyaya.
Okutamanda, akutamanda, akutamanda, a Yesu kutamanda, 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 akutamanda, akutamanda, a Yesu
Kutamanda, kutamanda, kutamanda Yesu. Kutamanda, kutamanda, kutamanda Yesu. Kutamanda, kutamanda, kutamanda Yesu. Kutamanda, kutamanda, kutamanda Yesu.
kutamanda, akutamanda, akutamanda, a Yesu.
Kutamanda, kutamanda, kutamanda Yesu. Tazama nasimama mlangoni, nabisha, nabisha hodi, aisikiaye sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia na kula pamoja naye, pamoja nami. Nitaingia na kula pamoja naye, pamoja nami. Tazama nasimama mlangoni, nabisha, nabisha hodi, aisikiaye sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia na kula pamoja naye, pamoja nami. Nitaingia na kula pamoja naye, pamoja nami.
Jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Natamani, natamani nimfungulie mlango aingie moyoni mwangu, niketi naye na kuongea naye, anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi.
Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ndugu, ukatubu. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ndugu, ukatubu. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ashindaye nitampa
Kuketi nami
katika kiti changu cha enzi
kama nilivyoshinda.
Yeye ashindaye nitampa
Kuketi nami
katika kiti changu cha enzi
kama nilivyoshinda.
Natamani, natamani nimfungulie mlango aingie moyoni mwangu, niketi naye na kuongea naye, anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Natamani, natamani nimfungulie mlango aingie moyoni mwangu, niketi naye na kuongea naye, anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Natamani, natamani nimfungulie mlango aingie moyoni mwangu, niketi naye na kuongea naye, anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi. Anieleze jinsi alivyoshinda na kuketi katika kiti cha enzi.
Tumaini lako liko kwa nani?
Tumaini langu liko kwa Yesu, mwamba ulo imara, mwamba mkuu, usioyumbishwa na kitu chochote. Mwamba ni imara sana, mwamba mkuu huo ni Bwana Yesu. Mizizi yangu naikita kwake, hakika sitatikiswa na chochote.
Tumaini lako liko kwa nani?
Tumaini langu liko kwa Yesu, mwamba ulo imara, mwamba mkuu, usioyumbishwa na kitu chochote. Mwamba ni imara sana, mwamba mkuu huo ni Bwana Yesu. Mizizi yangu naikita kwake, Hakika sitatikiswa na chochote. Tumaini, tumaini, tumaini likiwa kwa Yesu, hata pepo zijapovuma, hakika hutayumbishwa na chochote, kwa kuwa imani umeikita. Tumaini, tumaini, tumaini likiwa kwa Yesu, hata pepo zijapovuma, hakika hutayumbishwa na chochote, kwa kuwa imani umeikita.
Kita imani yako kwa Bwana Yesu, hakika hutayumbishwa na chochote. Yesu ndiye kimbilio la wanyonge, na kusihi leo ujikite kwake.
Ujitoe kwake Yesu, ndipo penye pumziko. Yesu ndiye tumaini, tumaini la wanyonge.
Kita imani yako kwa Bwana Yesu, hakika hutayumbishwa na chochote. Yesu ndiye kimbilio la wanyonge, na kusihi leo ujikite kwake.
Ujitoe kwake Yesu, ndipo penye pumziko. Yesu ndiye tumaini, tumaini la wanyonge. Tumaini, tumaini, tumaini likiwa kwa Yesu, hata pepo zijapovuma, hakika hutayumbishwa na chochote, kwa kuwa imani umeikita. Yesu ni jibu la maswali yote tunayojiuliza. Yesu ni jibu lako tosha, kita imani yako kwake. Yesu ni jibu la maswali yote tunayojiuliza. Yesu ni jibu lako tosha, kita imani yako kwake. Yesu ni jibu la maswali yote tunayojiuliza. Yesu ni jibu lako tosha, kita imani yako kwake. Yesu ni jibu la maswali yote tunayojiuliza. Yesu ni jibu lako tosha, kita imani yako kwake.